Ili kupata wateja wengi zaidi, ni lazima ufahamu saikolojia ya mteja. Kitabu hiki cha Saikolojia ya Mteja nimeeleza mambo ya muhimu sana kuhusiana na mtu yote ambaye anauza kitu chochote. Kwanza nimeeleza hatua ambazo mteja anazipitia kabla hajanunua kitu kutoka kwako. Lakini cha muhimu zaidi, nimeeleza mambo 9 ambayo mteja anamsukuma kununua kisaikolojia. Na ukiyajua bila kujali unauza bidhaa gani, itakusaidia kujua namna gani ya kujiposition kwenye market. Lakini pia nimeeleza aina 10 za wateja na jinsi ya kushughulika nao. Tuna aina nyingi sana za wateja. Katika hiyo aina 10 nimeeleza tabia zao na vitu gani unavitafuta na namna unavyoweza kushughulika nao. Lakini cha muhimu pia nimeeleza namna ya kushughulikia malalamiko ya mteja. Kwa sababu malalamiko ya mteja yanaweza kaongeza soko lako au yakapunguza uuzaji wa bidhaa yako. Unaweza kupata kitabu hiki kwa mfumo wa soft copy au hard copy kwa kutumia nambari za simu zilizotolewa hapo chini au kabonyeza kwenye link na moja kwa moja itakupeleka kwenye kukiagiza kitabu hiki. Ni maalum kwa mtu yeyote anayeuza bidhaa au anayetoa huduma. See you at the top.